Ukawa na moyo mgumu, hushauriki, huambiliki, lamfadhu min haulik, usingepata mfuasi yoyote, wangekupitia mbali. Lakini kwa sababu ni mtu rafiki, kila mtu unamsogeza karibu, kila mtu anajiona mimi mtume ananipenda zaidi kuliko mwingine. Umekuwa laini kwao, wamekuzunguka, wanakukimbilia, wanakuhisi ni mtu wao wa karibu, na matatizo yao mengi mtatuzi ni wewe. Umewaweza kwa sababu ya tabia yako nzuri. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, ungekuwa ni mtu mwenye maneno mabaya na moyo mgumu, lanfadhu min haulika, wangekukimbia. Lakini alikuwa ni mtu wa watu, watu wote wanyonge, matajiri, wasomi, wajinga, walikuwa wanafarijika na wanajisikia niko karibu na huyu bwana kiongozi wetu, ananithamini, ananipenda. Ndicho alichoamrishwa, awe na usamehevu, uvumilivu, na awe anachanganyika vizuri na watu. Ndio namsifu kwenye maulidi, wa yuhibbul fuqaraa wal masakina. Mtume alikuwa anawapenda watu mafakiri, ndo rafiki zake, masikini masikini ndo watu wake wa karibu. Yajlisu mahum, kwenye vikao utamkuta kakaa na masikini bukheri, anaongea na watu wanyonge tu wa kawaida. Wayaudu mardahum, akisikia fulani mgonjwa hajamuona msikitini kwenye swala ya jamaa, anakwenda kwake mtu mnyonge wa mwisho kumkagua. Wayushayiu janaizahum, alikuwa mtume akisikia mtu kafa anamjua, anakwenda mazikoni. Sio ende kwa wakubwa wakubwa tu, watu muhimu muhimu, hata wanyonge wanyonge walikuwa watu wake wa karibu. Alikuwa kalelewa hivyo kama mwenyewe alivyosema. Mtume alikuwa anasema adabani rabbi fa ahsana taadibi, Mola wangu kanifundisha adabu na kanilea vizuri, niko vizuri kwenye adabu, kanifanyia vizuri malezi yangu ya adabu. Qala Ibn Kathiri, na amesema Ibn Kathiri, wa hadha ashharu al-aqwali, wa hadha ashharu al-aqwali wa yushhidu lahu qawla Jibril lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Kauli hii aliyoambiwa na Mola wake hapa ni kauli mashuhuri zaidi, kwamba kuwa karibu na watu, usiwe mtu wa kulipiza visasi, samehe samehe mengi unayofanyiwa. Mpaka ameondoka duniani mtume hajalipiza kisasi kwa maudhi aliyofanyiwa yeye kama yeye, hajalipiza kisasi kwa mtu yote, ila jambo la kisheria, dini imemtaka kosa hili lihukumu hivi, hili fanya hivi, anatekeleza maamrisho ya Mola wake. Hayo ndo alokuwa anayafanyia kazi. Maudhi tu ya mtu mmoja mmoja alomfanyia huko mitaani, hajamlipiza mtu yoyote. Kwa hiyo anasema kauli hii inafanana na ile kauli ya Jibril alayhi salam alomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ya'muruka an ta'fua amman zalamaka. Jibril kaja kwa Mtume, na Jibril ndo mwalimu wake Mtume, kaja kumwambia inna Allaha ya'muruka, hakika Allah anakuamrisha Muhammad, an ta'fu an man zalamaka, umsamehe kila mtu anayekudhulumu. We samehe tu, malipo yako utayakuta huko unakokwenda. Si wamekudhulumu, hakijapotea hicho ulichodhulumiwa hapa, kipo katika kumbukumbu. Tegemea malipo ya huko, sio ya hapa. Maana hata kama kakufanyia kakukwaza, ukasema umlipizie, hupati faida kubwa kuliko faida utakayoipata siku ya kuja kulipwa ile dhuluma uliyofanyiwa. Na siku hiyo mtu atakuwa muhitaji sana.